Fala sabilu li ahadin alaina idha akalna amwala abidina, hakuna njia sisi ya kutiwa lawamani tukaambiwa tumekosa au tumefanya dhambi kwa kula mali za watumwa wetu. Sasa ikiwa watu kwenye nyumba za ibada, hiyo dini yenyewe ndo wanafundishwa hivi, wana practice mitaani na duniani kote kwa ujumla. Tunaona vitimbi wanavyofanya Mayahudi, wanavyosumbua dunia, ni kwa sababu ya fikra kama hizi wameziweka wakubwa wao huko, hawa walio chini sasa wao wanatekeleza wakiwa na imani ni dini, ndio uhalisia kwamba wao ndo waja wa Allah, vipenzi wa Allah, wengine wote ni kwa ajili ya wao, watumwa wao. Hawana kosa kumuua yoyote, kumnyang'anya yoyote, kumdhulumu yoyote, si dhambi kabisa. Waqila, na panasemwa pia, innahum qalu, hakika ya Wayahudi wamesema, inna Allaha abaha lana mala man khalafa dinana, Allah ametuhalalishia mali ya watu wowote watakaokuwa ni kinyume na dini yetu. Myahudi mwenzio mtendee insafu, usimdhulumu. Asiyekuwa Myahudi yoyote chake halali yako. Haya ndo maneno anayofundishwa wafuasi kwenye nyumba za ibada, na wao wanayabeba kama ni maneno ya Mungu vile, kama yako kitabuni vile, wanaishi wakayafanyia kazi, wakatamba katika hii dunia. Wayakuluna, na wanasema Mayahudi, wayakuluna ala Allahi alkadhiba, maneno kama haya wanayosema kuwa wamehalalishiwa, wameidhinishwa, wanasema uongo kumsemea Allah, hajawaambia hivyo. Wahum yaalamuna, na wao wanajua kwamba maneno haya ni uongo na wanayemsingizia ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yaquluna ala Allahi alkadhiba, wanamsemea Allah uongo. Wahum yaalamuna, hali ya kuwa wanajua kuwa haya wanayoyasema ni uongo, na wanayemzulia si wa kuzuliwa maneno kama haya. Yakdhibuna ala Allahi, wanasema uongo kwa Allah, bidiaihim dhalika, kwa madai yao kama hayo. Wahum yaalamuna annahum kadhibun muftarun, na huku wenyewe wanajua kwamba wao ni waongo wazushi. Hayo wamezua tu, hakuna aya iliyowaambia hivyo, hakuna kauli ya mtume yoyote miongoni mwa mitume waliotumwa kwao iliyosema hivyo, wanajizulia tu wenyewe. Ruya, imesimuliwa hadithi, annahum lamma qalu, Mayahudi waliposema, laisa alaina fil ummiyina sabilun, hatuna njia ya kutiwa lawamani au kuambiwa tuna dhambi au tumekosea kwa kula mali za watu wajinga. Waliposema maneno hayo, qala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama, alisema Mtume sallallahu alayhi wasallama, kadhaba a'da'u llahi ma min shay'in kana fil jahiliya illa huwa tahta qadamayya hataini. Wanasema uongo hawa maadui wa Allah, chochote kilichokuwa kinafanyika wakati wa ujahilia kiko chini ya nyayo zangu mbili hizi, yani nimekizika chini ya udongo. Walikuwa wanafanya hivi zamani kabla sijaja. Sasa haya wanayoyazua sasa, wanayoyatangaza hayana nafasi katika ulimwengu huu, sio kweli, hawajahalalishiwa hiyo kitu. Illa al-amanata fa innaha muaddatun ila albirri walfajir, isipokuwa amana, yale ya ujahilia yote yaliokuwa yanafanyika wakati wa ujahilia yamefutwa baada ya kuja kwangu, yako chini ya ardhi ambayo nimeikanyaga kwa miguu yangu miwili. Isipokuwa amana, yani tangu wakati wa ujahilia suala la uaminifu lilikuwa ni maarufu, watu walikuwa wanapata sifa kwa kuwa na tabia ya uaminifu, kama Mtume alivyokuwa anaitwa As-Sadiqul Amin. Walikuweko watu makafiri, washirikina, lakini ni waaminifu sana. Tabia hii walikuwa nayo tangu wakati wa ujahilia.
Kwa hiyo hili halijazikwa, si kwa sababu walikuwa wanalifanya watu kwenye ujahilia tukasema na kwenye dini halikubaliwi. Haya mazuri yote dini imeyakuta, imeyakubali na inayaendeleza, lakini yale ya kishenzi mabaya mabaya dini imekuja kuyakomesha, kama hayo wanayosema hawa. Uaminifu bado utaendelea kukubaliwa na Uislamu kwa sababu ni jambo jema. Fa innaha muaddatun, kwa sababu uaminifu unapelekea ila albirri walfajir, unapelekea katika wema uaminifu, na unaondosha uovu. Thumma qala taala, kesha akasema Allah mtukufu kwenye aya inayofuata, bala, kwa nini wasitiwe lawamani? Kwa nini wasiwe na makosa kwa kuwadhulumu watu? Wanasema sisi hatuna makosa. Bala, kwa nini wasiwe na makosa? Man aufa biahdihi wattaqa, mtu yeyote anayetimiza ahadi zake, pale anapoahidiana na mtu akatimiza ahadi zake, au kaahidiana na Mola wake akatimiza ahadi zake, wattaqa, na akawa na ucha Mungu, fa inna Allaha yuhibbul muttaqin, Allah anawapenda watu wenye tabia hizo, waaminifu, wacha Mungu anawapenda. Laisa kama zamu, mambo hayako kama wanavyodai wao, kama wanavyotangaza wao Mayahudi. Bal alaihim fihi ithmun, wanapata dhambi wakidhulumu mali za watu. Hata Uislamu haumpi mtu mwanya wa kuwa asiyekuwa Muislamu yeye ana haki ya kumdhulumu. Usidhulumu. Na Mtume amesema ittaqi da'wata almadhlumi, wewe Muislamu iogope dua ya mtu aliyedhulumiwa, walau kana kafira, hata kama ni dhalimu hata kama ni kafiri uliyemdhulumu, ogopa dua yake kafiri huyo. Fa innama kufruhu ila Allah, ukafiri wake ni kwa Allah, lakini wewe haki yake utawajibika. Kwa hiyo wanayoyadai sio kweli. Laisa kama zamu, sio kama wanavyodai. Bal alaihim fihi ithmun, lakini wakidhulumu mali za watu wanaowaita wajinga wanapata dhambi. Lakin man adda al-amana, lakini yoyote kati yao atakayetekeleza amana baada ya kuaminiwa, minhum, miongoni mwao, wa amana bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na akawa amemkubali Muhammad kuwa ni mtume, wattaka na akamcha, wattaka Allah na akamcha Allah, wajtanaba maharimahu, akayawacha yale ambayo Allah kayaharamisha. Ndo takwa hiyo, kumwamini Muhammad, ukaikubali imani, ukaacha yaliyoharamishwa na ukatekeleza yaliyohalalishwa. Fa inna Allaha yuhibbuhu, Allah mtu kama huyo atampenda, wa yukrimuhu, na atamkirimu. Kwa hiyo atakayeuona ukweli akakubaliana nao, Allah hana ugomvi naye, atampenda na atamkirimu. Innal ladhina, hakika ya watu ambao yashtaruna biahdi llahi wa aimanihim thamanan qalila, wanafanya biashara mbovu. Ni lugha Allah hutumia mara nyingi. Ishtira ni kununua. Kwa hiyo mtu anaapa yamini, ile yamini anaifanya kama ni thamani ya kununulia jambo la dunia yake. Kwani sikuwapa tu, mimi nitaapa. Anaapa apate anachokitaka, japo muongo, anaapa. Watu wanaouza dini yao, utu wao kwa sababu ya yamini, wakanunua hasira za Allah kwa yamini zao, au watu walioaminiwa au walioahidiana na watu wengine jambo, halafu wakakhalifu miadi, wakawafanyia khiana. Yote hayo ni makosa, ni dhambi kubwa. Kwa hiyo watu ambao yashtaruna, wananunua dunia yao, biahdi llahi, kwa kutumia zile ahadi wanazoahidiana, haswa zikawa kwa jina la Allah, wa aimanihim, na yamini wanazoapa, Kula yamini anakula yamini, apa anaapa, anatumia yamini yake ili apate thamanan qalila, thamani ndogo ya dunia, maslahi ya dunia. Kaaminiwa, anafanya khiana, kile alichokikhini yeye kaona ndo kapata, ndo thamani ndogo ya dunia hiyo.